Sisi tunaongea kwa vitendo, hatuongei tu kupiga kelele.
Vipi? Vitendo gani?
Vitendo gani? Tunaongea kwa vitendo.
Wewe umepigwa mara mbili mfululizo. Yaani mtu ushaanza kupanda ngazi.
Nyinyi Tuna majeruhi wengi, tuna majeruhi kaka, Simba majeruhi mpaka wakufa.
Sasa ngoja.
Lakini bado tunapiga kazi. Tumepata jeruhi kama Nangu amepata majeruhi first 11 ya Simba.
Azam mechi ya tarehe 5.
Atalalamiki. Nyinyi mmepata majeruhi Baka tu.
Shida unaongea.
Mmelalamika kweli.
Sikia sasa.
Mlalamika nini?
Azam kashaanza safari, kashapiga mara mbili. Unasemaje hapo?
Unasemaje hapo?
Huku
Kakupiga kwenye ligi, kakupiga nini FA.
Kwani nyinyi hamjafungwa?
Kwani nyinyi hamjafungwa na Azam?
Na Azam. Na kunya hapa.
Hujafungwa na Azam wewe?
Mmefungwa
Simba hajawafunga Simba. Wewe Simba simewapiga.
Wewe unataka ubingwa, umesharuhusu goli 6.
Iko hivi.
Wewe unataka ubingwa, mimi nikitoa sasa unatoa.
Una pointi ngapi mpaka sasa hivi? Unaongoza pointi ngapi?
Na ukishinda shinda za kwako zote.
Pointi mnaongoza nyinyi. Lakini michezo nani anaongoza? Mnaongoza na michezo.
Sisi mpaka Zambi tunaongoza.
Mpaka magoli nini?
Yaani sisi tunaongoza magoli, wafungaji.
Maliza za kwenu. Alafu tuangalie nani yuko kileleni.
Nampiga kwanza Azam tarehe 5.
Pige wote.
Nikishampiga Azam.
Mimi ni mwana Azam.
Sasa wewe wakubwa tena.
Yanga lakini siku hiyo tarehe 5 mimi mwana Azam.
Wakubwa na
Tarehe moja, tarehe 1 niwapiga Guantanamo.
Sasa hivi kama unasema
Mlisahau kumbe kule Guantanamo ndio nyumbani.
Sasa hivi
Mmebebwa na marefa. Na sisi tunasema hivi, au marefa waendelee kuwabeba hivyo hivyo. Maana wakiwaachia tu mnashuka daraja nyie.
Wanapitia kwa Damaro.
Mimi nawaambieni.
Daraja gani hilo? La Magufuli.
Kama refa tu anafokewa na mchezaji apige hata kadi. Ni refa wewe. Yaani wewe refa unatukana na mchezaji. Unatukana na mchezaji unashindwa kumwadhibu.
Marefali
Yaani wewe mchezaji unatukana na mchezaji unashindwa kumwadhibu.
Shida, sikiliza
Marefali wa Bongo sasa hivi.
Kwa nini? Ina maana
Sikiliza hiyo.
Kaka.
Mpaka sasa hivi mnatacha tukueleza, yani tunaambia hivi, shindeni game zenu zote. Alafu tuone nani. Bado nitakushinda na point. Shinda
Kwanza leo.
Mtazamaji wa Misalaba Media, na hapa tupo na washikaji bwana, tunakwenda kuzungumza kuhusiana na Mzizima Derby ambayo tarehe 5 tunakwenda kushuhudia ni Simba dhidi ya Azam, moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki walio wengi. Wao je, wana mtazamo gani kuelekea katika mchezo huo? Kila mmoja atazungumza lake hapa, kwa sababu hii hapa haina kukimbiwa bwana, si ndio? Au ndio ile kwamba wanasema kwamba hatuchezi, itakwenda kuonekana, lakini majibu yote yapo hapa. Naitwa Captain Beka. Endelea kufuatilia Misalaba Media, na hapa moja kwa moja ninao mashabiki wenyewe watazungumza zaidi. Mambo vipi ndugu yangu?
Safi, kwema.
Kama kawaida.
Namshukuru Mungu.
Wanakuita nani vile?
Naitwa Almando.
Almando bwana, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Jangwani.
Jangwani bwana. Bwana, tunaona sasa hivi ligi yetu kwa namna ambavyo inaendelea, kuna namna tunaweza tukajitangaza kimataifa zaidi?
Ndio, uwezekano upo kwa sababu timu zina ushindani nje ya Afrika. Zinashindana vizuri. Ingawa hawajapata nafasi ya kushiriki zaidi, tunajitahidi hapo tulipofika.
Okay, lakini tarehe 5 mpinzani wako anashuka dimbani. Bila kuwa mshabiki wa timu gani, mtazamo wako ni upi kuelekea katika mchezo huo? Unamuonaje mpinzani wako, lakini pia ni nani ambaye unampa alama zaidi katika mchezo huo?
Mimi lazima nimpe Azam, siwezi kumpa mpinzani wangu, lazima nimpe Azam blaza. Kwa sababu adui yako ambaye muombe njaa bana. Huwezi ukampa Azam, Azam lazima nimpe mazima. Sababu Simba ni timu ya ile, ni kikosi kama kikundi cha vikoba, hawana timu ya kueleweka.
Naona bwana mshikaji hapa anasema acha mambo ya ajabu. Labda hebu tumsikilize na yeye kwa nini anasema kwamba ni mambo ya ajabu. Bwana, mambo ni aje ndugu yangu?
Fresh.
Kama kawaida.
Safi.
Wanakuita nani vile?
Ananiita Mazrui Junior.
Kwa nini unasema kwamba hawana maajabu sana?
Hawana maajabu kwa sababu tukiangalia moja kwa moja kwa mpinzani wangu hapo Young Africans ni timu ya kawaida pia. Umeona? Kwa hiyo hauwezi kusema kwamba sisi tunaweza tukapoteza mbele ya Azam. Umeona ya. Ndio hivyo.
Labda ni kipi ambacho kinakupa jeuri zaidi hasa kuelekea katika mchezo wa Mzizima Derby?
Kinachonipa jeuri hasa ni ubora wa timu yangu. Ya, timu yangu ni bora. Umeona? Kwa hiyo hicho kitu lazima mimi kinipe jeuri. Na Azam pia ni timu bora na mheshimu mpinzani wangu. Umeona? Lakini ubora tulionao sisi nampa Simba alama 3.
Lakini katika mchezo huo tunaweza tukatarajia kuona idadi nyingi ya magoli.
Ya, idadi nyingi ya magoli pia uwezekano huo upo. Kwa sababu timu zote ni bora, ligi yetu pia ni bora, umeona? Kwa hiyo mtarajio wa magoli mengi yanaweza yakatokea kwa sababu huu ni mpira. Yeah.
Okay. Bana, lakini pia kuna mshabiki mwingine hapa. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Salama kabisa.
Kama kaa.
Salama.
Bomba kabisa.
Fresh.
Kwa hapa kibongobongo yani ni timu gani?
Jangwani hiyo.
Jangwani.
Upande wa wana Jangwani.
Ndio maana mmekaa yani kijangwani jangwani.
Afya zetu zinaruhusu blaza.
Kwa hiyo wana Simba afya haziruhusu mzee.
Unaona tu blaza. Watu wapo kwenye shida hawa. Waambie waje huko wanenepe bana.
Lakini kuna maneno mengi sasa hivi yanaendelea kwenye klabu ya Yanga kwamba hamfanyi vizuri sana, ni Ni tofauti na misimu mingine. Labda mpaka tulipofikia hapa, ni kipi ambacho unakiona katika kikosi chako kinapelekea zaidi kuwa na matokeo haya ambayo yanakuwa yanapatikana? Sare zimekuwa ni nyingi sana.
Hapo tunaweza tukasema maana kulikuwa na mfululizo wa mechi, watu wanapangiwa mechi yani.
Nani wa kwanza waulize nani aongoza ligi?
Kuongoza ligi sio tatizo. Arsenal miaka yote anaongoza ligi, anaishia wapi? Hamna kitu kama hicho ndugu yangu, mimi nakwambia.
Mnaongoza nini? Tujue mnaongoza nini? Mnaongoza nini? Sisi sasa tumepata sare, games zilikuwa tafu na bado tulikuwa na injury, lakini tumejitahidi na bado tunaongoza ligi.
Nini maana ya timu kubwa unasema una injury? Nini maana ya timu kubwa? Timu kubwa ni maana yake ni timu kubwa maana yake ni kwamba wachezaji wanashabihiana. Kwa hiyo anapoumia mchezaji fulani, mchezaji fulani anatakiwa aingie
Tumetoa sare.
Hapo pia lazima tuwasifu wapinzani. Unajua sasa hivi ligi yetu imeanza kuchangamka. Kwa hata wale ambao tulikuwa tunaona ni wadogo, sasa hivi na wao wana struggle, yani wanakuja. Kwa hata kutoa hizo sare lazima tuwapongeze hata wadogo wanakuja, yani ligi inazidi kuwa bora zaidi.
Okay, na tukiachana sasa na masuala ya Usimba na Uyanga, lakini kuna Mzizima Derby tarehe 5. Wewe kama mshabiki naamini kabisa kuna namna navyoamini ni kwamba unamwombea njaa, lakini unautazamaje huo mchezo?
Mchezo utakuwa tafu na mchezo utakuwa na interest kubwa, maana timu zote ni bora. Hapo cha kusema yoyote anaweza akashinda, mimi ninavyoona, yote ambaye ataingia vizuri, atakaye mheshimu mpinzani, atakayeingia na tactics nzuri anaweza akashinda, ila kwa maombi yetu wana Yanga tunatamani Azam ndo ashinde.
Kuna mwamba tena hapa mwingine tena hajaongea kabisa. Ni bwana, mambo vipi?
Safi bro.
Kama kawaida.
Poa kabisa.
Bomba kabisa.
Poa poa.
Kwa namna ambavyo umesikia mashabiki wenzako hapa, sijajua wewe upo upande gani?
Yani kiufupi dogo Azam pale hatoki. Hatoki. Naona dogo ametuzoea sana yani.
Ameshajulikana kwamba ni mshabiki wa timu gani.
Katuzoea sana, katuzoea sana dogo. Kwa hiyo naona kipigo kinamfuata. Yeah.
Kwa nini unasema kwamba kipigo?
Nazungumza hivyo kwa sababu kwanza timu yangu kwa sasa hivi iko fresh. Ya, kuna wachezaji ambao wana uwezo kuamua matokeo. Ya, hivyo yani.
Labda tukiangalia katika upambanaji uwanjani dakika 90, ni mchezaji gani ambaye huwa anakuvutia zaidi?
Anse Aula. Ya.
Kwa nini ni mwamba huyo?
Best player. Yuko vizuri.
Tofauti na wengine.
Ya.
Lakini nipo na blaza mwingine hapa. Bwana, mambo vipi?
Fresh tu.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Wanakuita nani vile?
Salum.
Bwana Salum, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Jangwani.
Jangwani. Mtazamaji, kama unavyoona bwana, hapa ni Jangwani. 1 2 3 ni Jangwani, lakini hapa wawili ni Simba. Tukiachana na masuala ya upinzani haya, kuna dabi ya Mzizima Derby ambayo inakwenda kuchezwa tarehe 5 hapo. Mtazamo wako upoje kuelekea katika game hii hapo, lakini pia unautazamaje mchezo huo?
Mechi itakuwa ni ngumu. Timu zote zipo kwenye ubora, lakini kuna wapinzani wetu hawa Simba. Kwa msemo wa Kiswahili tunasema kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Maana
Ukiona maana gani?
Wametamba sana kabla ya mechi, wameanza kutamba sana kwamba watashinda, wana uhakika. Na sisi tunapenda kuwaenzi wahenga wetu waliposema kwamba kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake, na uhakika wataiva waweze kumfunga Azam. Wote ni timu bora. Azam ni timu bora, Simba ni timu bora. But I'm sure Azam wapo vizuri zaidi kwa msimu huu kuzidi Simba.
Mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia hapa mashabiki kila mmoja akizungumza lake kuhusiana na namna ambavyo ligi yetu inakwenda, lakini pia tumesikia hapa kuhusiana na namna ambavyo mchezo wa Mzizima Derby unakwenda kuchezwa tarehe 5. Kila mmoja ametolea maoni, naamini kabisa tusubiri ndani ya dakika 90 mambo yatakuwaje. Bana, tupo mtaani kama kawaida tukizidi kuzungumza na mashabiki. Langu jina ni Captain Beka, tuendelee kufuatilia Misalaba Media. Na hapa nipo na mshabiki wa Simba Sport Club kwa sababu unamuona amevaa jezi. Sasa sijajua anaweza akawa amevaa jezi tu jina ama ni mshabiki kabisa. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Safi, kwema bro.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Uko poa kabisa?
Fresh.
Wanakuita nani vile?
Mimi naitwa Stefano Katamba. Yani hapa tulipo tupo mtaa wa stendi ya zamani Shinyanga mjini.
Bwana, hii jezi ni kwamba umevaa tu au ni mshabiki kabisa?
Ni mshabiki kabisa, lialia, yani ile kindakindaki ile.
Bana, Mzizima Derby ni tarehe 5 hapo. Naamini kabisa ni mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki walio wengi. Kama mshabiki unautazamaje mchezo huo, lakini pia maoni yako kuelekea katika mchezo huo?
Maoni yangu katika ule mchezo tayari Simba anashinda ile mechi, maana hata kipindi ule awamu ya kwanza ile timu haikuwa nzuri kama sasa hivi. Sasa hivi tayari hata hakuna timu yeyote nzuri Tanzania inayejiita nzuri kwamba inaweza ikaizidi Simba hapo tulipo. Kwa hiyo hata wale wazuri wanaiogopa Simba. Huyu mwingine huyu Azam yeye ni kama vile tu pipi yule, tunakuja kula pipi yule. Yule tunakuja kumlambalamba tu.
Lakini tunaona nafasi mliopo na namna ambavyo ushindani uliopo sasa hivi, na tunaona mara nyingi timu zinapokuwa katika mapumziko mambo yanakuwa ni magumu sana. Ni kipi ambacho kinakupa jeuri zaidi kuelekea katika mchezo huu?
Yaani jeuri inanipa kulingana na kikosi cha Simba jinsi kilivyo. Na ndio maana nimekuambia hakuna timu inayejiita nzuri mpaka dakika hii yenye raha inapokuwa inakutana na Simba. Ndio jeuri niliye nayo hii.
Okay, labda ni mchezaji gani ambaye anakuvutia zaidi?
Wachezaji wote, mipishano yeye ile forward mbele pale, wanavyopishana wale watu karibu watatu pale. Wote wale mimi nawaamini, na bado unaweza ukafungwa na mtu wa aina yeyote.
Okay, una neno gani sasa kwa wadau na mashabiki wote ambao wanakutizama hivi sasa?
Mi ninavyoona tu mashabiki wawe na amani na timu yetu, wajitokeze uwanjani na maukumbini tulioko mbali, tuje tuangalie ushindi na tuisapoti timu yetu kama Simba.
Nikushukuru sana ndugu yangu na nikutakie maandalizi mema kuelekea katika mchezo.
Haina shida, na we pia karibu sana.
Asante sana.
Wananiita Man Itegitwe. Mwana Simba OG. Hujapata kuona kindakidaki kabisa. Kwanza mechi itakuwa ni nzuri na itakuwa ni mechi yenye mvuto wa aina yake. Itakuwa ni mechi ya ushindani kwa sababu ukisikia dabi uelewa kabisa kwamba ni dabi, lakini katika dakika 90 mshindi lazima awepo. Ila upande wangu mimi najua kabisa na imani kabisa na timu yangu ya Simba itaweza kuchomoza na ushindi mbele ya Azam, kwa sababu haiwezekani Simba ifungwe mara mbili mfululizo dhidi ya Azam FC. Hilo lieleweke kabisa. Kwanza kabisa unatakiwa ujue kabisa kwamba moja kati ya timu zilizofanya usajili bora katika dirisha dogo ni Simba kwa Tanzania hii. Na ujue kabisa kwamba kuna timu ngumu na timu bora. Kwa hiyo Azam ni timu ngumu na Simba ni timu bora. Simba ina kikosi kizuri, kikosi kilicho imara, kikosi bora, na Azam ina kikosi kigumu. Kwa Azam atakamia, lakini Simba mimi najua atacheza mpira wake na ataweza kuondoka na matokeo. Libasse Gueye vile vile pia Anse Tiola. Ukiangalia vile vile pia huku Shane Deroki upande wa eneo la ulinzi, center back pale, nina uhakika Simba itaweza kutoboa dhidi ya Azam FC.
Kwangu mimi yani Simba anakufa kama kawaida. Shakti Kitambala pale kama kawaida na analini kama kawaida pale analeta. Kama kawaida wanakufa tu pale. Idadi nyingi ya magoli pale ni japo inaonekana kama 50 kwa 50, lakini mimi naona kama ni pale itakuwa 50 kwa 30. Kwa pale
30 unampa nani?
Nani sasa 30?
Simba nitampa 30 kushinda. Azam nitampa 50.
Kaka.
20 ni draw.
Au sio ufukunyuku kaka. Au sio ufukunyuku kabisa. Kaa ukijua au sio ufukunyuku. Mwambie kabisa. Naitwa Zakaria Mosi, mshabiki wa Simba.
Kibongo bongo hapa. Lakini Mambele hapo nakuona umemvaa Arsenal mzee.
Uhakika kabisa.
Bwana Mzizima Dabi tarehe 5. Pengine unautazamaje mchezo huu na nini maoni yako?
Kwa maoni yangu Mzizima Dabi tarehe 5 Simba lazima hapo ushindi. Hapo uhakika wa magoli 3 kwa 1 au 3 kavu. Yaani ule mzunguko wa kwanza pale Simba alikuwa ana kikosi bora, ila sasa hivi ana kikosi bora sana kuzidi hata Mwananchi.
Sasa huyu ndugu yangu huyu mimi nataka nimueleweshe kidogo. Unavyoizungumzia Yanga, kwanza inabidi utaje kwanza vigezo. Wewe Yanga unaizidi nini?
Kaka.
Yaani wewe Yanga uizidi. Kwanza Zambia Yanga inakuzidi. Magoli inakuzidi.
Nikwambie kaka.
Ufungaji inakuzidi.
Acha na ufungaji. Ile siku ya Simba na Yanga. Nani alikuwa anahemea juu kwa juu?
Tunatumia akili.
Ile siku ya Simba na Yanga nani alikuwa
Wewe unahitaji pointi. Sisi tulikuwa tunacheza kwa akili.
Kwa nini kwa sichezi kwa akili?
Sasa wewe kuna ruka ruka tu eti goe si nani anapiga chenga. Piga chenga wapi? Piga golini mle.
Kaka, unamjua Goe lakini wewe?
Mimi yu si Goe si Gwangi, mimi simjui.
Unamjua?
Nitamjuaje yule?
Libasse Gueye unamjua kaka?
Simjui mimi, anakaga wapi yule?
Kaka umjui?
Anacheza namba ngapi anacheza?
Kamuuliza Shabalala atakwambia.
Shabalala.
Kamuuliza Shabalala kilichomtokea.
Okay, lakini pia napata nafasi ya kuweza kuzungumza na mashabiki wengine hapa. Bwana, mambo vipi ndugu zangu?
Poa, Safi kabisa.
Kama kaa. Unyama ni mwingi?
Unyama ni mwingi.
Wanakuita nani vile?
Salimini.
Mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Simba Sports Club.
Bwana, Mzizima Derby, unautazamaje mchezo huu, lakini pia unakwenda kutoa alama gani?
Kwenye Mzizima Derby ile kwanza ni mechi ngumu. Kwa sababu nakutana na timu ambayo ni nzuri. Yaani unapozungumzia Azam katika timu bora za Tanzania hauwezi kuiacha. Kwa sababu kwanza ukiangalia hata kimataifa Azam naye ametolewa, lakini ametoka kwenye makundi. Alikuwa na alama 9. Alikuwa yuko vizuri. Umeona? Kwa hiyo nakutana na timu ambayo ina ubora kuanzia kwa benchi la ufundi, kocha na wachezaji wazoefu. Lakini ile Mzizima Derby ya mwanzo walitufunga sisi Simba. Lakini wakati wanatufunga sisi tulikuwa hatuko bora. Sasa kama tulikuwa hatuko bora, ndio maana kwanza tulikuwa tuna wachezaji kweli walikuwa professional, lakini sio kama ambao tunao sasa hivi. Kaka, sasa hivi tumerudisha Chama Clatous, ana umri wa miaka 17.
Amezaliwa upya?
Nadhani kazi yake unaijua kaka. Pale mbele kidogo tuna mwamba mmoja anaitwa Innocent Lwemba. Sitaki kumzungumzia sana. Wewe mwenyewe unajua kazi anayoifanya. Ukirudi pembeni kule tuna Aula. Wewe mwenyewe kazi yake unaijua. Ukienda kwa Libaze Gay, sitaki kuongea mengi. Nenda kwenye dabi iliyotoka dhidi ya Yanga, kamuulize Mohamed Hussein, unamzungumziaje Libaze Gay? Mchezaji ambaye ana uwezo kuchukua mpira kwenye mbili mpaka golini. Mzizima Derby wachezaji wote tulikuwa hatuna. Nadhani wewe mwenyewe mechi uliona, hata washabiki wenyewe mechi waliona, tulikuwa hatuna wachezaji aina hiyo. Sasa hivi tumepata viungo vilainishi. Toka Chama ameondoka Simba tulikosa kiungo aina yake. Lakini sasa hivi tumerudisha Chama na kazi yake unaiona. Anachukua mpira vizuri, anajua anafundisha aweke wapi mpira, na kule mbele anayempa wachezaji, anapewa wachezaji wazuri. Sisi kama Simba tulilalamika sana wakati tunamtoa Kibu Dennis Prosper. Tukaanza kujiuliza hawa viongozi wanamtoa Kibu Dennis anakuja nani? Lakini hapo hapo tunamtoa Ahoua, mchezaji ambaye ni MVP. Mimi namuita MVP wa mwaka uliotoka. Umeona? Lakini watu wanamuuza. Hatujalalamika sana wakati wanapomuuza Mukwala kwa sababu tulikuwa tuna mbadala wake Soa. Tukasema kwa sababu Mukwala anatoka ni sawa. Lakini kwa wachezaji wawili Kibu Dennis, Ahoua tulilalamika sana sisi kama washabiki. Lakini tulikuwa hatujui kiundani zaidi nani anayekuja. Kwa sasa hivi kiukweli pembeni hatuna shaka kabisa na Simba Sports Club. Na ninasema kitu kimoja. Kipindi hicho sisi tulikuwa tunategemea mchezaji tu mmoja wa kutupa kasi, alikuwa ni Elie Mpanzu. Lakini yeye alidrop kidogo. Mashabiki wakaanza kumtukana matusi mengi, mara anahusishwa na timu nyingine, lakini alikaza moyo na sisi washabiki tukampa nanili nguvu. Mpaka leo ninapozungumzia Elie Mpanzu anarudi kwenye ubora. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Unamtoa Libaze Gueye, unamweka Elie Mpanzu. Kaka, nani Azam wa kumzuia pale? Msindo? Haiwezekani hata siku moja.
Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia idadi nyingi ya magoli.
Idadi nyingi ya magoli kulingana na forward za Azam na forward za Simba. Uwezekano wa idadi mingi ya magoli yapo kwa sababu Simba wanashambulia, Azam wanashambulia. Kwa hiyo kupata goli tatu na kuendelea kwenye dabi, japo mpira huwa ni mgumu wa kukutana hizi timu mbili, lakini unavyoangalia wewe mwenyewe forward za Simba na Azam, goli nyingi zinazipo pale.
Lakini pia anapata nafasi ya kuweza kuzungumza na mdau mwingine hapa. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo safi baba.
Kama kawaida.
Kama kawaida, kama kawaida.
Wanakuita nani vile?
Naitwa Robson Kimaro.
Ni mshabiki wa timu gani?
Mshabiki wa Young Africa.
Okay, bana, Mzizima Derby tarehe 5. Labda pengine unautazamaje mchezo huu tukiachana na ushabiki?
Mzizima Derby wa tarehe 5 ni mgumu kama mwenzangu alivyosema. Wana Simba bwana, wazee wa kusema sana. Wazee wa kufunguka, mkwara ni mwingi. Anataja namba za kutosha. Sisitaji kuzisema. Ila kazi kwao, mimi sitahitaji wengi. Nawatakia tu kila laheri. Wapambane, hiyo ni nafasi yetu sisi. Wiki kesho tangia mengine.
Yes. Lakini pia unaonaje namna ambavyo ligi yetu inaenda sasa hivi, ushindani unauona, na je, ligi yetu inaendelea kukua?
Sana. Ligi yetu imekuwa na ushindani na nimependa sana. Na usiende kwenye timu ukasema ukafanya mazoea. Kwa kweli sasa hivi natakiwa uende mazima. Timu imekuwa na ushindani na tunafurahia hilo liwe la kwanza. Kwa hiyo kila laheri wana Simba.
Akapambana.
Lakini pia nipo na mdau mwingine hapa. Bwana, mambo vipi blaza?
Bwana fresh, niambie kaka.
Kama kaa.
I say fresh.
Wanakuita nani vile?
Mimi ni Ubaya Ubwela aka Doi.
Eh bwana. Tarehe 5 hapo Mzizima Derby kama kawaida. Unautazamaje mchezo huu, lakini pia utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Naam, sawa kabisa. Bana, kwanza Mzizima Derby mimi naamini ni mechi moja ambayo itakwenda kusisimua sana. Cha kwanza ile mechi ina matokeo kama matatu haswa kwa upande wa Simba. Simba msimu tunataka ubingwa bana. Iwe kwa hali, kwa shari, kwa vyovyote. Azam aliyecheza na Simba iliyopita sio Simba hii hapa. Na kuhakikisha kabisa na hiyo mechi mimi naamini kabisa hiyo mechi ina magoli ya kutosha. Haswa upande wa Simba. Simba atapata magoli tena dakika za mapema sana. Kulingana na uhitaji wa mechi yenyewe. Tunahitaji na hiyo mechi tunataka pointi 3 muhimu bila mjadala, bila kitu chochote. Azam wao watengeneza skrim zao kwa hiyo mechi ya kesho kutwa. Najua kabisa Azam kwa Simba hii hapa ya Libasse, ya Ula, Luemba, pale mbele una mtoto mmoja anaitwa anaitwa Chama, mtoto mdogo miaka 17. Nakwambia kaka, Azam lazima walale. Kabisa nakwambia. Na hiyo mechi ya jana wamefanya kama nanili, lakini naamini mechi ya jana ile pale walikuwa wanacheza na watoto wenzao.
Wanasema kwamba wametuma salamu.
Salamu wapi kaka?
Salamu gani hizo?
Hizo sio salamu.
Sasa si ile njia apeleka salamu ndio hiyo sasa imeshafika.
Wamecheza na watoto wenzao. Hizo salamu hamna, hazijafikia kwa Simba hizo bado. Hao walikuwa wanafanya mazoezi na watoto wenzao.
Na raundi ya kwanza mlichezea kichapo. Sasa awamu hii vipi?
Sawa. Sawa, awamu hii hapa kama ninavyokuambia, awamu hii hapa Simba hii hapa, hii Simba haina mchekea. Hii Simba yenyewe inataka matokeo tu. Hatuhitaji story yoyote kuhusu zilizopita, imepita. Kilichopita si ndwele, tunaganga kinachokuja. Mfano mzuri tunatumia salamu leo kwa Coastal Union. Hao ndio watakaoenda kuwafikisha taratibu zote za Simba zikoje msimu huu hapa.
Lakini pia kuna jambo moja ambalo mara nyingi limekuwepo sana kwenye ligi yetu ya Tanzania na tunaona sasa hivi panapokuwepo na mapumziko kuna baadhi ya timu ambazo zilikuwa zikifanya vizuri wakisharejea mambo yanakuwa ni magumu sana. Katika hili pia una mtazamo gani? Simba ataendeleza pia moto wao ama timu zote zile ambazo zilifanya vizuri zitaendeleza moto wao?
Ndio. Of course, kwa sababu timu ambayo imejiandaa vizuri. Yani timu iliyoanza kucheza vizuri mpaka na mapumziko yaliyotokea hapa kuipisha rank ya FIFA hii. Nadhani timu zitakuwa ziko na ubora ni ule ule. Mfano kama mechi ya jana tumeona kitu ambacho kinaonyesha sasa kwamba hizi timu bado ziko kwenye kiwango chake. Ila kwa mechi kama hapo ya Mzizima naamini kabisa kiwango cha Simba atakachoenda kukicheza nadhani ni zaidi ya mechi zote alizozicheza. Kwa sababu hatuwezi kukubali kupigwa na Azam mechi mbili mfululizo kwenye msimu mmoja. Hatukubali hata siku moja. Unaona? Na kingine cha muhimu zaidi kuhusu kupumzika kwa wachezaji, nadhani haya mashindano haikuchukua sana wachezaji ambao kidogo walikuwa wanaonekana muda wote wako wenyewe kwenye taifa. Nadhani walipewa sana vijana wenyewe muda waenda kutumia. Nadhani wachache sana wametumika sana kwenye nanili.
Naitwa Hamisi Ismaili, Hamisi Ismaili.
Bwana, hebu tueleze bwana mtazamo wako kuelekea Mzizima Derby wa Kariakoo. Mtazamo wako upoje?
Hii dabi kwa kweli itakuwa ni dabi yenye amsha kweli, na ni dabi yenye shamra kubwa ambayo ni watu wengi walikuwa wakisubiria sana hii dabi. Na Simba sidhani kama wanaweza kukubali tena kufungwa kwa raundi ya pili, kwa maana raundi ya kwanza wamekubali kupigwa na Azam. Kwa hiyo raundi ya pili itakuwa ni kweli ni dabi yenye mzizima mgumu, kwa maana kila mmoja atakuwa anahitaji matokeo. Simba atahitaji pointi 3 muhimu na pia Azam atahitaji pointi 3 muhimu, kwa maana wote wana vikosi vizuri. Huyu atahitaji kupei na huyu atahitaji kupei ili wote kupata matokeo mazuri.
Okay, lakini imekuwa ni ngumu sana kuweza kupata matokeo mbele ya Azam kwa siku za hivi karibuni. Labda pengine ni kipi ambacho kinakupa jeuri na kuweza kutumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wa nyumbani kwa upande wa Azam? Imekuwa ni ngumu sana kuweza kutoboa mbele ya Azam. Katika hili vipi?
Hiyo itakuwa ni kweli, kwa maana kipindi cha kwanza Simba alikuwa bado anawaba wachezaji, na kwa sasa hivi kwamba tunajiamini wachezaji wapo, na katika dirisha dogo ameweza kufanya usajili wa kweli. Kuna Mpanzu pale katika, ukiangalia kina Mpanzu ana sasa hivi ana uwezo wa kuperform na kuweza kupata magoli. Kina Yusuf Kagoma wanao uwezo wa kupeke hapo nyuma, kina Laisa Bain Geni hapo hivyo wanao uwezo wa kufanya kweli vizuri. Kwa hiyo sisi tuna imani na timu yetu Simba wanaenda kushinda sasa hivi hii mechi, haina upinzani.
Nikushukuru sana. Unawaambia nini wapinzani?
Mimi nawaambia watusubirie pointi 3 muhimu. Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi kufungwa tena na Azam. Hii hapo tuna uhakika kabisa pointi 3 muhimu zinakuja Simba.
Mtazamaji wa Misalaba Media, tumeona mashabiki kwa kile ambacho wameweza kukizungumza, kila mmoja ameweza kutema nyongo kuhusiana na Mzizima Derby, kila mmoja akitamba upande wake, lakini kikubwa zaidi tunasubiri ndani ya dakika 90 ni nani ambaye ataibuka na ushindi katika mchezo huo. Tulikuwa site, kumbuka tu kwamba pia unao nafasi ya kuweza kudondosha komenti yako, tuambie uko wapi, inakuwa inapendeza zaidi. Langu jina ni Captain Beka, endelea kufuatilia Misalaba Media.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.
Kutoka ndani ya kina cha ardhi, kazi ni jasho, kazi ni bidii, kazi ni uthubutu wa kweli. Lakini kila shujaa anastahili zawadi ya ushindi wake. Basembi, bia ya mashujaa, bia ya kazi, bia yenye ladha kali isiyosahaulika. Haina hangover, ina nguvu. Ni chaguo la wanaume wanaofanya kweli. Basembi Extra Lager, kazi imeisha, sasa ni muda wa ladha safi.